Ya Arumeru mkoani Arusha imebaini kuwepo kwa wanafunzi hewa 10,636 katika shule za msingi na sekondari zilizopo katika wilaya hiyo ambao wanaigharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 100. Mkuu wa wilaya hiyo Alexander Mnyeti amebainisha hayo katika kikao cha watendaji wa halmashauri, wataalamu na watumishi wa umma, ambapo amesema idadi hiyo imebainika baada ya uchunguzi uliofanyika katika shule 94 za msingi na sekondari zilizopo katika wilaya hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Watendaji wa halmashauri, wataalamu na watumishi wa umma wakiwa katika mkutano wa kujadili masuala mbalimbali ambao umeandaliwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ndipo hoja ya wanafunzi hewa ikaibuka. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa wilaya hiyo Alexander Mnyeti amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote mbili za Meru na Arusha kuhakikisha wanawafuta kazi wakuu wa shule hizo na kuteua wakuu wapya wa shule ili kurejesha nidhamu ya utumishi wa umma na kwa serikali.
Shule za msingi kwa halmashauri ya Meru wanafunzi hewa wako 1299. Shule za sekondari kwa halmashauri ya Meru wanafunzi hewa wako 4135 hewa. Yaani hawa ni kwamba pesa serikali ilikuwa inaleta, wakuu wa shule wanakula zile pesa za hawa wanafunzi. Kwa shule za halmashauri ya Arusha wanafunzi hewa ni 3676. Wanafunzi hewa kwa shule za sekondari halmashauri ya Arusha ni wanafunzi 1523.
Pia amesema hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa watumishi wote waliohusika katika tukio hilo la wanafunzi hewa na pia kurejesha fedha za serikali walizochota kwa njia ya udanganyifu.
Katika wilaya yetu ya Arumeru wanafunzi hewa waliopatikana ambao kimsingi pesa yao ilikuwa inakuja inaliwa na wakuu wa shule ni 10,636. Hii imevunja rekodi dunia nzima. Ni mambo ya ajabu na mambo ya aibu na fedheha kubwa. Hatua katibu tawala wa mkoa, tumeshaandika ofisi ya mkuu wa mkoa kutengua mara moja uteuzi wao kuanzia leo, na wateuliwe watu wengine ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya uaminifu.
Mmoja wa madiwani Elisante Nasari ameomba mkuu huyo wa wilaya ashughulikie utatuzi wa migogoro ya ardhi katika wilaya hiyo ambayo ndio chanzo cha migogoro mingi na hata kupelekea uvunjifu wa amani.
Kwenye sehemu ya ardhi kuna matatizo sana, na najua kwamba kuna migogoro mingi iliyoko kwenye ofisi ya DC. Ofisi yako ilikuwa kutoka siku nyingi, lakini ile migogoro bado haijapata ufumbuzi mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi tunajua kwamba ile migogoro imeishia wapi.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.